Oh, dawa zitauzwa, waviu watateseka, watakuwa katika hali mbaya, bla bla. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba tu niwaambie dawa hazijawahi kuwa bure. Na kuhusu sisi waviu, wala msipate wasiwasi. ARV zipo, tunatamba nazo na hakuna kitakachobadilika, hata rais wa nchi gani aseme nini. ARV zipo jamani, na tutazipata na tutaendelea kuzitumia. Ila naomba tu nikuulize wewe unayesema waviu tufe, umeshawahi kuwaza kwamba ikitokea leo hii ARV zimekuwa shida, hakuna dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, umewaza nyie ambao hamna maambukizi ya virusi vya ukimwi mtakuwa katika hali gani? Watu wa Mungu, mtakufa, tutawapa maambukizi kwa sababu sio kila mviu unamjua. Wako waviu wengi sana mnaishi nao kwenye jamii zenu na hamwajui. Je, mmewaza wakiacha kutumia dawa jinsi ambavyo watawasambazia hivyo virusi? Kwa kabla hujaongea fikiria, sisi tayari ni waviu, tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hatuna wasiwasi. Wewe je, ambaye hujapata, tutakuambukiza. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.
Eyo, miongoni mwa stori kubwa sana ambazo zimekuwa zikiongeleka, hii ni baada ya uapisho wa rais wa Marekani Donald Trump. Basi ni swala zima la kusitisha misaada kwa nchi za Kiafrika. Hii si tu kwamba ameilenga nchi za Afrika, tunasema nchi za Kiafrika kwa sababu wengi wa Afrika ndo walikuwa wanufaika wakubwa wa misaada hiyo, na hii si mingine ni ule mfuko wa Global Fund. Rais Donald Trump alitangaza kwamba ana mpango wa kusitisha ama kuondoa misaada yote ambayo ilikuwa ikipelekwa ama ikidirectiwa kwenye Global Fund na mifuko mingine ambayo ni kwa ajili ya kusaidia. Lakini Global Fund inagusa vipi wa Afrika? Global Fund ni miongoni mwa mifuko ambayo chini ya shirika la afya duniani imekuwa ikichangiza ama ikisaidia sana wananchi ama wa Afrika ama watu wale wenye kipato cha chini ambao wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Hapa ni pamoja na magonjwa ya milipuko, lakini pia kwa swala zima majanga kama janga hili la ukimwi. Tunasema janga la ukimwi kwa sababu gani? Kwa sababu tukiongelea ARV ama zile dawa za kufifisha ama kupunguza makali ya virusi vya ukimwi yamekuwa yakitolewa mahospitalini bure, kwa mfano hata Tanzania na nchi nyingi za Afrika. Ni kwa sababu tu Marekani ameweza kuweka pesa zake kule na imekuwa rahisi sisi nchi za chini kuweza kupata dawa hizo. Yaani kiuhalisia kwamba ukiamua tu ununue kibongobongo itakuwa ngumu sana. Watu wengi sana hawataweza kunufaika moja kwa moja na dawa hizi kwa sababu kipato ambacho kinatakiwa ili uweze kuafford ni kikubwa mno, ni kikubwa sana. Na kwa nature ya Waafrika ama na vipato vyetu sisi wa Afrika itakuwa ngumu sana kumudu gharama hizo. Lakini watu wamekuwa wakiongea sana, watu wengi wameongea ama wameweza kutoa comment zao. Na miongoni mwa watu ambao wameongea ni mwanadada huyu ambaye yeye ni mentor, amekuwa akielimisha watu masuala mazima ya virusi vya ukimwi na vitu kama hivyo. Na ametoa shaka kwamba sio watu tu wafurahie kwamba zitasitishwa dawa za ARV nini zitasitishwa dawa za ARV kwa sababu ya kushindwa ku afford, lakini pia wajue kwamba kama itasitishwa huduma hii basi virusi vitatapakaa kwa wingi sana, kwa sababu zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika kufubadha ama kupunguza yale makali zitakuwa hazipatikani tena, ama zitakuwa zinapatikana lakini ni wachache ambao watakuwa wanaweza kuzi afford. Lakini pia mwanamama ambaye ashakuwa mbunge na pia ashakuwa waziri, amehudumu katika wizara tofauti tofauti na ameshika nyadhifa kubwa sana nchini Tanzania. Hapa si mwongelee mwingine, namuongelea Profesa Anna Tibaijuka. Ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hili, na yeye ameweza kuongea mawili matatu kwa vile ambavyo anaona yeye ni jinsi gani wa Afrika ama nchi nyingi za Afrika ambazo kiuhalisia ni nchi maskini zitakuwa zimeingia katika janga kubwa endapo tu Rais wa Marekani Donald Trump ataachana ama atatekeleza mpango wake wa kuto kusaidia ama kuto kupeleka fedha katika shirika la afya duniani na kusaidia mifuko hii ambayo imekuwa muhimu sana kwa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini Anna Tibaijuka mheshimiwa ameweza kuongea mengi, ameenda mbali zaidi kwamba serikali ama Wizara ambayo inahusika na swala zima la afya iweze kutoa kauli ama iweze kuelimisha sasa Watanzania kwamba hata kama ama pale ambapo agizo hili la Donald Trump litakapoanza kutekelezwa, pale litakapopitishwa, tukumbuke kwamba itakuwa hatari sana kwa nchi za Kiafrika na Tanzania yetu. Sasa ni vipi serikali ama Wizara ya Afya imejipanga kukabiliana na sakata hilo, na kama fedha itahitajika kuwekwa ama kama serikali itaamua kulibeba yenyewe kama yenyewe, basi ni fedha nyingi sana zitahitajika ili mradi kuweza kuendesha shirika ama kuendesha masuala mazima haya yakiwemo ya kutoa ama kusaidia ama kufinance swala zima la dawa za ARV. Lakini pia ameweza kuongea mengi zaidi kama ambavyo mentor yetu ameweza kuongea, lakini pia ameweza kukazia kwamba si tu kwamba ARV zitakosekana, lakini kwamba watakomoleka wale ama utakuwa kama nawakomoa ama watakaoathirika wakubwa watakuwa ni wale ambao ni wana maambukizi lakini hii itawagusa wote kwa sababu kwanza kama serikali itapata hasara kubwa ya kuwahudumia watu wao kwa sababu dawa za kufubaza zitakuwa hazipatikani. Hivyo basi kutokupatikana kwa dawa hizo kutapelekea magonjwa nyemelezi kuattack kwa urahisi, na hivyo inaweza katokea hatari ya vifo vingi sana, lakini pia na serikali ama hospitali kuzidiwa na swala zima la magonjwa ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuwa makini, lakini pia ni kumwomba Mungu Donald Trump asiweze ama azimio lake lisiweze kutekelezeka kwa sababu litakuwa ama litapelekea hatari kubwa sana kwa nchi nyingi maskini, nchi za Kiafrika, lakini pia na nchi zote mahali popote ambapo wamekuwa benefit ama wafaidika wa swala zima la misaada kutoka nchini Marekani. Hivyo basi nini tunaweza kusema kuhusiana na swala hili ni kwamba tu cabinet nzima ambayo inahusika na kupitisha swala hili ama hoja hii ya Donald Trump isiweze tu kutekelezeka kwa sababu kama nilivyosema awali italeta shida sana ama itakuwa shida sana kwa watu wengi. Hili ni janga si tu la kwako binafsi wewe ambaye unanifuatilia, lakini pia inawezekana kawa ndugu yako, mimi, wewe, ndugu na watu wengine wa karibu wakaweza kuathirika na swala zima hili. Lakini pia sio tu swala zima la ARV, lakini pia magonjwa ya milipuko ambayo yanatokea kama tu Marekani haitoweka pesa na inajulikana kwamba pesa ni nyingi, tuombe labda awepo sponsor mwingine akaweza, ama iwepo nchi nyingine ambayo inaweza kujitolea kuwekeza pesa katika mfuko huu. Mpaka hapo nakuwa sina la ziada. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe, kisha turn on notification ama bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata updates punde tu tunapokuwa tupo hewani.